Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja? Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rais Ruto kuweza kutimuliwa upande wa Kisumu. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameonekana kuweza kuwaongelesha wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi upande wa Kisumu, ambapo alijaribu kuwatajia mambo mawili matatu ya maendeleo ambayo alikuwa anataka kupeleka upande wa Kisumu. Alikuwa anaongea haya akiwa upande wa Kisumu na kuweza kuambia wananchi wa Kisumu kana kwamba wabunge ama wanasiasa ambao wanapenda mambo na ukabila basi wote watazidi kupelekwa nyumbani, na bado hajamaliza kazi ya kuweza kupeleka wengi na wengi nyumbani. Ameweza kuongea haya akiweza kusema Raila Odinga ni mtu ambaye ana roho safi na ndiposa alionelea ni vyema kuweza kushikana naye mkono basi na kuenda kuendeleza nchi ambayo tumo humu nchini Kenya. Ameweza kuongea Raila Odinga ni mtu ambaye ni mzee ambaye anaona mbali, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona mbali na ni mtu ambaye alimsaidia wakati mmoja. Kumbuka huyu Rais Ruto kuna wakati ambapo alikuwa mdogo wa Raila, ambapo waliweza kupigania kura zaidi na zaidi na baadaye kuweza kuanguka. Basi Rais Ruto ameweza kuambia wananchi wa Kisumu kana kwamba kuna pesa fulani bilioni 10 ameweza kutenga za kuwasaidia na mambo ya uvuvi wa samaki na pia kuweza kusema barabara zao. Basi ataweza kuwaundia barabara ambazo zina maana, barabara ambazo zitawasaidia haswa wanapopeleka samaki zao kule sokoni. Rais Ruto ameweza kumtaja Raila kama kiongozi ama mtu ambaye hana ukabila, mtu ambaye anapendelea zaidi, na kuenda kusema Raila Odinga huenda atashinda kiti cha AU ambacho ni kiti ambacho Rais Ruto anajua vizuri Raila Odinga ana uwezo wa kuchukua kiti kile na kuweza kukileta huku nyumbani. Raila Odinga, kumbuka huku ni ngao ya Raila Odinga. Ukikumbuka vizuri pia ameweza kutaja wabunge ambao wanapeleka makanisa, ameweza pia kutaja kanisa na kuweza kusema kanisa ambazo zinaendeleza ukabila, siasa ukabila, basi pia hizo ni kanisa ambazo zinafaa zifungwe na ni kanisa ambazo hazifundishi wananchi mwelekeo mzuri. Ukikumbuka vizuri inaonekana ameweza kumtaja Rigathi Gachagua, kwa maana ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua akiwa kanisani pia aliweza kuongea mawili matatu kumhusu huyu Rais Ruto na kuweza kusema Rais Ruto ni mtu ambaye amejaa ufisadi zaidi na zaidi na ni mtu ambaye ufisadi wake uko kwa hali ya juu sana, akiweza kusema kwa mfano Adani, basi Adani alipoweza kushikwa hivi juzi, basi huyu Rais Ruto aliweza kuitisha conference ya kuweza kufunga projects za Adani, lakini hakufunga kwa roho yake. Rigathi Gachagua akiweza kusema Rais Ruto aliweza kufanya vile kwa maana Adani aliweza kushikwa Marekani na kuweza kupatikana na ulaghai wa pesa wa wananchi na pia serikali na kuchukua zile pesa na kuweza kuziekesha kwa nchi ambazo hazina uwezo. Basi Rais Ruto ameonekana kuweza kuongea zaidi akimwelekea maneno Rigathi Gachagua, ambapo Wakenya wengi wameweza kusema huenda alikuwa anaongelelea Rigathi Gachagua na kuweza kumnyoshea kidole. Kumbe pia Rigathi Gachagua naye ameweza kusema mwaka ujao Januari basi ataweza kupeana mwelekeo kama ataweza kung'ang'amua ama kutitiana ama kung'ang'ana na huyu Rais Ruto mwaka wa 2027. Ukikumbuka vizuri, mwaka wa 2027 ndio mwaka ambao Kenya basi itaweza kuingia pale na kuweza kutafuta rais mwingine ambaye ataweza kuongoza, huku wengi wakiweza kusema Rais Ruto huenda ataongoza term hii moja, ataweza kuongoza hii term moja na baadaye huenda hataweza kutolewa. Ukiangalia vizuri, wananchi wameweza kuonekana kupinga uongozi wa huyu Rais Ruto. Ukiangalia wabunge pia ameweza kuungana kwa wengi, akina Matiang'i, Fred Matiang'i, akina Martha Karua ameweza kumpinga zaidi na zaidi na kuweza kuonekana kuungana kuweza kummaliza huyu Rais Ruto, ambapo siasa statics zinasema Rais Ruto huenda hivi leo kura zikaweza kupigwa, basi huenda akaenda nyumbani mapema zaidi, ambapo Wakenya ameonekana kuchoka na siasa zake na mambo ambayo amezidi kuwadanganya, akiwaambia ndoto ambazo hatimizi. Basi pia wananchi walionekana haswa kuweza kumtitimua zaidi na zaidi na kuweza kumwambia aweze kufanyia wananchi kazi ambayo aliweza kuahidi, ila si kueneza siasa ambazo hazina maana, siasa ambazo hazijali mwananchi, na kuweza kuambia wanajijali wenyewe. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Kisumu alipo.
Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja? Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo?
Basi usisahau kusubscribe, like kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Iko makosa?